Haki hupotea,
Mwenye haki hupotea.
wala hakuna aitiaye hayo moyoni, na watu watauwa huondolewa,
Ndiyo. Na watu wataua huondolewa.
wala hakuna afikirie ya kuwa mwenye haki ameondolewa,
Ehe. Hakuna mwenye anafikiria kwamba mwenye haki ameondolewa asipatikana na nini?
asipatikane na mabaya, Na mabaya.
Na mabaya. Kwa hivyo wale wenye haki ambao hawako strong, wenye hawataweza kuundergo, Mungu anawaangalia. Si Mungu anasema katika 1 Corinthians 10:13 ya kwamba hakuna jaribu linalowapata wanadamu isipokuwa kawaida ya, lakini Mungu ni mwaminifu hata utengeneza nini?
Ya
Mlango hapa kutoke.
Wakutokea.
So kuna watu miongoni mwetu ambao hiyo jaribu itakuwa kubwa kwa, na Mungu hawezi ruhusu wapitie hapo. So chenye atafanya,
Watalala.
Watakufa. Mzee wa miaka 8 ataweza kweli dhiki ambayo iko mbele? Yenye tunaambiwa ombeni kukimbia kwenu kusiwe siku ya nini?
Ya Sabato.
Au siku gani?
Siku ya baridi.
Siku ya baridi. Wewe unaona mzee wa miaka 80 akiweza?
Angeweza.
Hata wa 70. Mgonjwa naye na watoto hawataweza. So inamaanisha a large percentage of people watakuwa ni youths kwa sababu wako na nguvu. Wacha nisiseme hivyo. Wazee waanze kusema hiyo ya kusema a large percentage ya youth, hiyo ni mawazo ya ni yangu, si ya Mungu hiyo, tafadhali. Si ya nani? Mimi nime speculate tu. Huenda ni vijana large percentage. So point yangu ni hii, lazima vijana wakuwe established into the present truth, ndio waweze kuwa miongoni mwa wale ambao watafanya nini? Watapeleka hiyo kilio kikuu. Inamaanisha lazima tujue historia yetu. The 14 rules of William Miller Bible interpretation tujue. Unajua historia inatuambia kwamba hawa jamaa walikuwa na kesha usiku mzima. Walikuwa na kesha wakifanya nini? Wakifanya nini? Walikuwa na kesha wakifanya nini? Kukesha maana yake hiyo ni how many hours? Roughly how many hours? Nikikwambia nimekesha nikisoma Biblia, ninamaanisha ni masaa kama mangapi? Not less than 10 hours wakisoma. Wewe kama kijana uko na challenge. Hata wanawa unasomanga Biblia. Wanao uanze saa hii, wanawa ishe, ni Biblia unafungua na roho ya unabii. So jiweke katika avenues ya kuwa miongoni mwa 144,000.
44.
Kwa sababu Mungu anasema hivi. Si unaona hii ni the beginning, si ndio? This is the beginning of the movement.
Of the movement.
Na Mungu anasema anatangaza mwisho tangia Anatangaza mwisho tangia
mwanzo. mwanzo. Na kutoka zamani mambo ambayo hayajakuwa bado.
Another evidence that youths will be used greatly to finish the work. But wale youths ambao wamejitakasa na wako sawa na wako clean mbele za nani? Mbele za Mungu. Kwa hivyo hapo sikukuwa, nilikuwa napita tu. So William Miller akakuja na hizo 14 rules na akaanza na hizi biblical kingdoms. Alafu katika Daniel chapter 7 verse 25 tukaona kwamba kuna mnyama ataondoka na kutawala muda wa miaka mitatu na nusu, which are prophetic years. So tukawa na principle katika Ezekiel chapter
4
4 and verse number 6 ya kwamba one literal day, one literal day equals to one
day year.
Year. So if these are prophetic years, we must change them into literal days. Hizi ni prophetic. So tunazibadilisha zinakuwa literal. Alafu ndio tujue one day equals to one year, one year. So if these are prophetic days, 3.5 years. 1 year iko na siku ngapi?
3
360.
So ndio tupate these are how many days, tuta multiply with 360 days. So equals to how many days?
1260
1260 literal days.
day. Literal days.
So we refer to the principle in Ezekiel chapter 4 verse 6. 1 day, 1 year.
Is it
So 1260 is equals to how many years?
12 years? 1260 years.
1260 years. So watu wa Mungu wangetawaliwa for how many years? 1260 years.
1260 years.
And in these 1260 years, the Antichrist of the papacy has purposed in his heart to do one, kutesa watu wa Mungu, to persecute. Two, change.
Time. The season.
Three,
The laws.
change
Law.
laws. In this 1260 years, he has purposed to persecute the saint, to change time and to change law.
Years. Laws.
So katika sheria ya Mungu kuna sheria ngapi? 10.
10.
Kuna sheria 10. Ni sheria gani ambayo inahusiana na masaa na pia ni sheria?
Sabbath.
Sabbath ndio inahusiana na time. So sheria ambayo ataenda kubadilisha ni sheria ambayo inahusu Sabbath.
Sabbath.
So akibadilisha Sabbath atapersecute nani? The saints ambao wana keep the Sabbath.
Saint. The Sabbath.
So anabadilisha. Sasa alipofanikiwa kubadilisha, akasubstitute Sabbath, akaipeleka wapi?
Sunday.
Akaipeleka Sunday. Sijui kama masaa yangu bado hiyo. Kuna dakika kidogo. Akaipeleka, akatoa Sabbath akaipeleka Sunday.
Sunday.
Kwa hivyo akawa amefulfill prophecy, changing times and laws, akabadilisha. So alipobadilisha inamaanisha watu wa Mungu sasa wakawa hawana Sabbath duniani kuabudu kwa huru.
Kwa huru.
Wakawa sasa wameingia into the time called Great Tribulation. Great Tribulation. Sasa hapo ndio tunaanzia the history. Matthew chapter 24, anza verse number 29.
Matthew
Matthew 24 verse number 29.
29, Biblia inasema hivi.
So kupitia hiyo kipindi ya 1260, Sabbath ya Mungu imeondolewa duniani by law. Haya, twende.
Inasema, lakini mara baada ya dhiki ya siku zile,
Ndiyo. Mara baada ya dhiki. Siku gani? Si tumeona dhiki mahali tumeitoa Daniel 7:25.
25
Hiyo dhiki ikakuja kwa watu ambao walikuwa wanatunza Sabato, ambao Sabato ilikuwa imebadilika. Sasa Yesu alipokuwa ameulizwa the signs of his coming, sasa anasema mara baada ya dhiki ya siku zile.
imebadilishwa zile
Zilianza muda gani? 12 5 38 AD. Zikaisha mwaka gani?
1798 8
1798 AD. Lakini tunaambia kwamba hii persecution itakuwa cut short.
short.
Haitafika 1798. Itakuwa cut short. Wakati reformers walianza kuingia na reformation, persecution ikaanza kupoa. Mungu aka cut short. Kwa sababu kama hange cut short, anasema hakuna mwenye angefanya nini?
Angesema
Angesalia, angeokolewa. Haya, sasa tuendelee.
inaendelea kusema jua litatiwa giza,
Ndiyo. The first sign, darkening of the sun.
Second sign,
Na mwezi utatoa mwanga wake,
moon turns bloody. Twende.
na nyota zitaanguka mbinguni.
Then stars falls. 1, 2, 3.
Kuna nyingine mtumishi. Nasema na nguvu za mbinguni zitatikisika.
Sawa. Ukienda hii Matthew 24 ambayo inazungumzia hii, this statement you will find it in Revelation chapter 6 on the sixth seal. Revelation 6 verse number 15. Sasa enda hapo kitu ambacho kimeachwa ama Yesu alikuwa amekisema Matthew chapter 24 and verse number 5 and 6. Sasa kinasemwa in Revelation chapter 6 and verse number 15. Inasema
Inasema hivi.
ehe,
Inasema na wafalme wa dunia na wakuu na majemedari na matajiri na wenye nguvu.
ndio, ehe, aha, rudi juu kidogo,
Juu kidogo nianze 12. Inasema nami nikaona alipoifungua muhuri ya sita, palikuwa na tetemeko kuu la nchi,
ehe, ndio, palikuwa na tetemeko kuu juu ya nchi.
kuu la nchi.
Kwa hivyo hapa another sign, it is earthquake.
Yeah.
Maliza.
Jua likawa jeusi kama gunia ya singa, mwezi wote ukawa kama damu, na nyota zikaanguka juu ya nchi kama vile mtini upukutishavyo mapooza yake.
Ndio hiyo, ndio hiyo. Aya, sasa wachia hapo. So Yesu anatuambia ishara kabla hajafanya nini? Kabla hajakuja, the signs.
Hajakuja.
So tuna expect nini after kuona hizi ishara? Rudi Matthew chapter 28, 20, 24, 29 mahali umeachia. After hizi ishara tukishaziona hizi, inafaa zitueleze kitu gani? Haya, twende.
Inasema
Church history, church history, mahali kanisa hili la Waadventista limetokea.
history Ilian.
Twende.
Ndipo itakapoonekana ishara yake mwana wa Adamu mbinguni,
So after these signs, what follows? It is the sign.
the sign of the Son of Man.
The signs of the sign of man.
Man.
Sawa? Nikisema my sign, nisema na mimi mwenyewe.
Hapana.
Nikisema ishara yangu ilikuwa hapa, mimi mwenyewe niko ama siko? Nikisema niko na ishara Kitengela, mimi ndio niko ama ni ishara yangu iko Kitengela?
Ishara.
Ni ishara yangu iko Kitengela?
Kitengela.
Kwa hivyo inamaanisha mimi siyo ishara. Mimi na ishara ni vitu mbili ngapi?
Tofauti.
Tofauti. So after these signs, chenye kinafuatia, it is the sign of the Son of Man.
Of the Son of Man.
Yes. Okay. Sasa the sign of the Son of Man ni nini? Ni Sabbath. Tunaambia katika Mark chapter 2 verse number 28 and 29. Na tunaambia katika Ezekiel chapter 20 verse number 12 and verse number 20 ya kwamba the Sabbath, it is the sign of who? Of man. So inamaanisha after great tribulation, hizi ishara zitakapoonekana 1, 2, 3, 4. Next, it is the sign of the Son of Man.
Of the Son of Man.
So William Miller aliposoma na akashuhudia hizi ishara 1, 2, 3, 4, akajua Yesu anafanya nini?
Anarudi.
Anarudi. Hakuona the sign. Yeye alisema Yesu anarudi.
Anarudi.
Sasa William Miller angeona the sign kwanza, lakini yeye akatranslate ya kwamba it is the coming of the Son of Man on earth.
Yes. Of the Son of Man.
It is the coming of the Son of Man on earth. Sasa hizi ishara zilitimia which year, which year, which year, which year? Erastus, darkening of sun.
May 19, 1780. Watu waliamuka, jua ikatoka, ikawa nyeusi siku mzima. Watu wakarudi nyumbani. Moon turns into blood, ilikuwa siku gani? Umejibu? Sema kwa sauti. Same date. Usiku wake sasa. Mchana ilikuwa giza, usiku wake mwezi inakuwa nini? Nyeusi. Also May 19, 1780. Ishara ya kwanza, mbili zimelala. Sasa wanangojea ishara ingine. Nyota kuanguka ni mwaka gani?
Ngine.
18 November 13, 1833. Usiku wote for 6 hours nyota zilikuwa zinaanguka kutoka mbingu for 6 hours. Na ukirudi kwa historia ya William Miller, 1833 ni nini kilifanyika? Kwa historia ya William Miller, he was licensed to preach 1833. So akaona nyota zimefanya nini? Zimeanguka. 1833 kuna president wa United States anaitwa Abraham Lincoln. Wakati hizo ishara zilionekana, alienda akaamshwa, akaambiwa dunia inafanya nini? Inaisha. Dunia inaisha. Mfalme akatoka akasimama kwa balcony akaangalia. Akaangalia hivi, akaona Orion iko pale. Akaona constellation iko pale. Akarudi kula. Akasema hakuna, dunia haijaisha. Yeye akarudi kulala, watu wanahangaika, wanakimbia, dunia inaisha, inaisha. Si kuna sign ya Orion. Orion iko na nini na unabii? Kwa Biblia. Orion, nyota ambayo inaitwa Orion mbinguni. Kwa Biblia iko na maana gani?
Horizon.
Orion
Orion.
it is an heaven's gate. Hapo ndio Yesu atatokea na kawingu kama nusu ya mkono, kakuja kakiongezeka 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 mpaka into brightness, the second coming. Hiyo ni heaven's gate, Orion. Kwa spirit of prophecy, Google type Orion heaven's gate itakuletea. Sasa nataka nimalizie hapa. So inamaanisha William Miller aliposhuhudia hii, tumesalia na earthquake. Earthquake ilikuwa ni mwaka gani? 1755, ambayo inaitwa the Lisbon earthquake.
Earthquake.
Ikatikisa, vifo vikawa vingi na ikaguza how many continents? 5 continents. Kwa hivyo ishara zikawa zimetimia na watu wanangoja for the sign of the coming of the Son of Man. So hiyo sign ndio ilionekana in Daniel chapter 7 and verse number 13. Yesu akionekana akicross from the holy place into the most holy place, kuanzisha the Day of Atonement, antitypical. Sasa niko na dakika 2. Yesu akacross into the most holy place. Sasa kitu ambacho sitawafanyia ni hii, sababu nyinyi ni youth na mko na nguvu na mmemshinda shetani. Kitu ambacho sitawafanyia ni hii proof ya kwamba Yesu alipoingia mbinguni, prove that hakuingia directly into the most holy place. Hiyo swali utapatana na watu wa Sunday. Sunday wanaamini ya kwamba Yesu aliingia into the most holy place, hakuingia holy place. Na ukisema ya kwamba Yesu aliingia into the most holy place, you have destroyed the faith of Adventism. Hiyo ndio msingi yao. Ukisikia tu mtu amesema aliingia direct, Ujue ameharibu imani ya Wasabato. So wewe enda prove ya kwamba Yesu hakuingia huku. Maana utapewa mafungu. Stefano akipigwa mawe katika Stefano 7 alimuona Yesu amefanya nini? Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Utatolewa mafungu kadhaa, waambiwe aliingia into the most holy place. Na hii ndio ilikuwa debate in Adventism wakati pioneers waliinuka. Kulikuwa na phases of attack, attacking the sanctuary message. Ndio ile ni G. White anaandika quotation ya kwamba we must not rest until we become intelligent on the subject of the sanctuary. So miaka tofauti tofauti kuna watu walikuwa wanainuka. Wa kwanza alikuwa anaitwa Canright. Enda soma kuhusu Canright. Enda soma kuhusu Ballinger. Enda soma kuhusu Desmond Ford. Wote walikuwa ni Waadventista wa Sabato, lakini wakaanza kuquestion hiyo imani. Desmond Ford alikuwa very genius. Ungemuuliza spirit of prophecy yoyote, na unajua huko hakukuwa na simu, quote yoyote anakutolea page, kitabu na paragraph kutoka kwa kichwa. So wao wakaanza kupinga this question. Canright aliposimama, kuna yule alisimama kudefend. James White alisimama kudefend, and then Haskell akasimama kudefend, na kuna wengine walikuwa wana defend hizo vitu. Kwa hivyo sasa nyinyi vijana ni kuenda kurudi katika historia hiyo. Unajua simu hii ukiitumia vizuri inaweza kuwa ya baraka, na ukitumia vibaya.
Kutoka kwa shetani.
Unataka kuniambia historia ya Waadventista wa Sabato haiko hapa?
Iko.
Hata ukiweka tu Desmond Ford hapa itakuletea. Ukileta James White itakuletea. Ukitaka kujua chochote kuhusu James White. Ukitaka kujua chochote kuhusu Ellen G. White itakuletea. So tukiitumia vizuri tutapata maarifa.
Maarifa.
Maana huenda unauliza nitapata wapi hizo vitu? Simu inaweza kukupatia. So kesho tutaweza kuendelea hapo pamoja na hiyo historia. Tumemaliza Matthew chapter 24 na tumefika kwa the sign of the coming of the Son of who?
Man.
Of man. So tutachukulia hapo historia yetu kesho, na kesho huenda tukaingia katika prophetic periods zitakazo kuwa calculated vile movement ya watu wa Mungu iliposimamishwa duniani. Mungu awabariki. Tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba wetu uishiye milele, tunakushukuru. Asante kwa wema na fadhili zako. Historia ya watu wako kwa kweli ni historia inayoonyesha kwamba wewe ni Mungu unayetangaza mwisho tangia mwanzo. Unajua miisho yetu sisi hata kabla tujazaliwa. Umesema ya kwamba turudi katika historia yetu tuweze kujua ni nini kilichofanyika zamani, kwa sababu unasema ya kwamba unatafuta mambo yaliyotendeka zamani ili kuweza kuyarudia tena. Mungu tusaidie kama vijana, kwa sababu tuna nguvu tukiwa ndani yako. Tukiwa nje yako Bwana hatuna nguvu zozote. Tusaidie tuweze kusimamia kweli, ili Bwana unapokuja mara ya pili upate watu walioandalika kwa ajili ya ufalme wako. Wale watumishi wanaoingia baada yangu, waguze midomo yao kwa kada moto, wabariki na ujumbe utakaotufaidi sote kwa pamoja. Haya nimeomba ikiwa ni kwa imani kupitia kwa jina la mwana wa Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu, tumeomba na hata kuamini.
Amina.
Amen.